Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri kazungumzia ufanisi na changamoto za gazeti hili kwa mwaka 22/23. Na kwa mujibu wa maelezo yake, hadi Machi wamezalisha nakala 944,000, ziada ya nakala 918,000 ambayo walijipangia katika malengo yao. Lakini pia Mheshimiwa Waziri akazungumzia kwamba gazeti hili sasa linapatikana nchi nzima na wameongeza idadi ya mawakala hadi kufikia 26. Kwanza niwapongeze watu wa gazeti kwa hali hii, lakini nilitaka kujua kutokana na uzalishaji huu wameuza nakala ngapi? Maanake hapa mauzo hayakuandikwa, lakini ingalikuwa vyema tuambie wameuza nakala ngapi na wamepata kiasi gani cha fedha na kwa asilimia ngapi fedha hizi zimewasaidia katika shughuli zao za maendeleo. Lakini la pili, nitake kujua kwa gazeti hili kwamba linakuwa lina shida sana na vitendea kazi ikiwemo mitambo na shughuli nyingine. Mheshimiwa Waziri angaje atueleze hadi sasa wamefikia wapi katika kutatua changamoto za vitendea kazi la gazeti la Zanzibar Leo. Na ninapozungumzia Zanzibar Leo maana yake na magazeti dada yote yale ambayo yanazalishwa na shirika hili. Mheshimiwa Naibu Spika, gazeti hili ni la serikali kwa 100% na sawa na vyombo vingine vya habari ambavyo vinatakiwa vifanye kazi ya kuitumikia serikali, lakini magazeti haya nayo yamekuwa ni moja ya vyombo vya habari ambavyo vinaandika habari za Baraza la Wawakilishi kwa uwazi, kwa weledi na kwa kila siku anakuja Baraza la Wawakilishi kuandika habari zao. Lakini nitamwomba Mheshimiwa Waziri atakapofanya majumuisho yake aje tuambie kwa nini waandishi wa habari wa magazeti haya wanalipwa tofauti wanapokuja kuandika ripoti za Baraza la Wawakilishi tofauti na vyombo vingine vya serikali kama radio na television. Hawa waandishi wa gazeti kikao kiwe cha wiki mbili ama cha miezi miwili wanalipwa posho la 50,000 tu kwa kikao kizima. Sasa kwa nini imekuwa hivi? Labda zipo sababu za msingi za kwamba wanalipwa 50,000 badala ya kulipwa kama wenzao wanavyolipwa. Lakini pia katika gazeti hili yapo malalamiko kwamba malipo yao ya overtime na kazi nyingine ambazo wanafanya hata Jumamosi, Jumapili yamekuwa tabu kulipwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, naomba nalo hili alije atueleze. Nikitoka hapo nizungumzie ZBC. Mheshimiwa, kwanza niwashukuru sana ZBC TV na radio kwa utendaji wao, na wamekuwa mstari wa mbele kuitangaza serikali yetu, hasa shughuli za Mheshimiwa Rais, wa coverage yake ni nzuri, lazima tuwashukuru kwa kazi yao nzuri. Lakini pia tunawashukuru kwa kuja Baraza la Wawakilishi na sisi kutupa fursa ya kusikia Baraza la Wawakilishi na wananchi kuweza kujisikilia wenyewe jinsi wawakilishi wao wanavyofanya kazi. Kwa hivyo tunawapongeza sana ZBC Radio na ZBC TV. Mheshimiwa, pamoja na kwamba hili ni shirika, lakini tunaiomba serikali waendelee kuwasaidia shirika hili. Bado ni changa, lakini hili ni shirika ambalo kwa maumbile yake litaendelea kwamba liwe linalelewa na serikali, kwa sababu ndio mdomo na sauti ya serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika hili la utangazaji kwa kweli wanafanya kazi nzuri kwenye burudani, wamepangilia vipindi vyao vizuri, na kwenye shughuli zingine za kiserikali, za kidini. Na sote tutakumbuka kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ZBC Radio na TV wanafanya kazi vizuri sana. Na katika, kama ningalikuwa nafasisha mimi, ningalisema kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ZBC wanajipanga vizuri zaidi kuliko miezi mingine. Kwa hivyo tunaomba endelee na wafanye kazi vizuri. Lakini pamoja na hayo, ZBC nao wana chagizo za kutokupata vitendea kazi vya uhakika na vya kisasa ili kuendana sawa na vyombo vingine. Mheshimiwa, baada ya hapo nizungumzie Tume ya Utangazaji na hasa kwenye sekta binafsi, kwa sababu hawa ndio ambao wanatoa leseni na ruhusa ya utendakazi kwa taasisi za habari za binafsi. Mheshimiwa, pamoja na za serikali. Katika hotuba hii ya bajeti, viko vyombo vya habari vimeadhibiwa kwa kutofuata masharti na viko vingine vimepewa leseni. Lakini Mheshimiwa, mimi niombe na namuomba sana Mheshimiwa Waziri waweke macho ya uhakika kwenye taasisi hizi, hasa kwenye online TV. Wadhibiti kama inavyotakiwa, waziruhusu ambazo zinafuata masharti, lakini pia waangalie, nafikiri sio maadili tu, lakini na maslahi ambayo wanawalipa watumishi wa vyombo hivi vya binafsi. Ndugu zetu na vijana wetu wengi wamesoma habari na ajira yao ni kwenye sekta ya habari, na serikali peke yake haiwezi kuajiri wote ambao wamesoma katika sekta hii. Lakini kama wanaajiriwa huku kwenye sekta binafsi, basi sheria za kazi zipo, waajiri wa sekta hii za habari nao walazimishwe wafuate sheria za utumishi au kazi za ajira, hasa kwenye malipo ya watumishi wenyewe. Wafanyakazi wengi wa habari kwenye private sector wanalipwa mshahara mdogo sana. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Waziri, hili jambo muliweke kwamba ni moja ya changamoto ambalo linapatia vyombo hivi. Mheshimiwa, baada ya hapo niende kwenye wakala wa uchapaji. Mimi niwapongeze wakala wa uchapaji. Kuna miaka uchapaji Zanzibar ulikuwa umedorora sana, na ilikuwa kazi zote za serikali zinaenda kuchapwa ama bara ama kwenye taasisi binafsi. Lakini tangu kuwa na wakala huu na kuhamia pale Maruhubi, kwa kweli wanafanya kazi nzuri, na namshukuru sana mkurugenzi wa wakala huu, wanafanya kazi nzuri sana. Jambo ambalo naliona linakwamisha ni upatikanaji wa fedha, na niwashukuru kamati kwa kuliona hili. Kamati wameliona na mimi naona kwamba ni jambo serikali imekuwa inaweka mpango wa maendeleo kununua mitambo kwa miaka mingi, lakini mwaka uliopita bilioni 2 waliopangiwa hawakupewa hata shilingi. Kwa hivyo hii inaweza ikarejesha nyuma hii wakala wa serikali, lakini kwa kweli wanafanya kazi nzuri, na sasa hivi husikii lile tatizo la kwamba vitabu vimechelewa au vitabu viko wapi. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa Waziri na kuomba Wizara ya Fedha kwamba hizi fedha ambazo tunazipitisha za maendeleo kupitia Baraza la Wawakilishi, basi wapewe wenyewe ili wafanye kazi za maendeleo. Mheshimiwa, niende katika programu ya maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa mimi na masikitiko yangu. Programu hii ya maendeleo ya vijana ilitengewa karibu bilioni 7 kwa shughuli za kawaida na shughuli za maendeleo. Kati ya fedha hizi bilioni 6 na zilitengwa kwa shughuli za maendeleo ya vijana au miradi ya maendeleo ya vijana. Mheshimiwa, kwa masikitiko makubwa, vijana katika programu hii wamepatiwa milioni 353 na 35,000 kwa ajili ya shughuli za kawaida. Hii ni sawa na 5% tu ya fedha zote ambazo wametengewa. Bilioni 6 za maendeleo au miradi ya maendeleo ya vijana, hata shilingi hawakuingiziwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tujiulize, tunasema vijana ni taifa la leo, maana sio la kesho tena. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana ndio wengi na ndio ni mahitaji makubwa yakiwemo ya ajira na kuendeleza nchi. Kama bilioni 6 waliotengewa hawakupewa hata shilingi, hawa vijana watafanya shughuli gani? Hawa vijana wataendaje katika shughuli zao za maendeleo? Na tutawafikisha wapi katika shughuli za maendeleo? Mheshimiwa, Ukiangalia sana katika programu hii imezungumzwa tu kwamba baraza la vijana walitoa msaada kwa mabaraza ya wilaya, lakini msaada wenyewe hauelezwi ni kitu gani wa msaada wenyewe. Pengine wamepewa vikopo vile vya chupa za kujikinga na uviko, ndio ikawa basi wameshapewa msaada ukaripotiwa humu. Tungalipenda kujua haya mabaraza ya wilaya yalipewa msaada gani, lakini kwa sababu sote tunatoka mawilayani, je, yalikaguliwa au msaada ulifika na ulitumika vizuri? Tutaomba Mheshimiwa Waziri atuambie ili kuondoa shaka kwamba mabaraza haya nayo, kwa sababu sisi wengine ambao tunatoka Chama cha Mapinduzi tuna umoja wetu wa vijana wa CCM, lakini kwa serikali kuna mabaraza ya vijana. Unapokuta taasisi mbili hizi zote zinataka mahitaji kwa mwakilishi, bila shaka utaegemea kwenye umoja wa vijana wa CCM kwa sababu ndio wa chama chako. Kwa hivyo na hawa itakuwa kama tunawatelekeza kwa msingi kwamba hakuna funds ambao wamewekewa katika shughuli zao. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana muwafikirie hawa vijana kwa kupitia mabaraza yao waweze kupata shughuli za kufanya na kuletea maendeleo vijana wenzao. Jambo lingine nizungumzie programu ya maendeleo ya utamaduni, sanaa na michezo. Mheshimiwa Waziri, wakati mwingi barazani unapoulizwa swala kwa wizara yako zaidi tunakuzia kuhusu michezo na unajitahidi kuyajibu maswala. Tunaona juhudi zenu wizara, lakini bado tunahisi kwamba juhudi za zaidi zichukuliwe kwenye michezo. Niwashukuru kwanza na kuipongeza serikali yetu kwa uamuzi wake wa kukifanyia ukarabati kiwanja cha Amani ili kiwe cha kisasa zaidi na kuweza kukidhi mahitaji ya Zanzibar. Lakini mimi na ushauri, Zanzibar ni nchi ya utalii na Zanzibar ni nchi ya kisiwa. Tunakoelekea yawezekana tukapata michezo mingi ambayo itashirikisha nchi nyingi, na bahati nzuri Tanzania sasa hivi wameshapeleka ombi la kuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Kama Tanzania itakubaliwa kuwa mwenyeji, bila shaka kama Zanzibar tutakuwa na viwanja bora, lazima mechi nyingine zitachezewa Zanzibar. Sasa ushauri wangu, tukijenge vizuri kiwanja cha Amani kama mipango ya serikali, lakini tuangalie na eneo lingine tujenge kiwanja cha kisasa hapa Zanzibar. Tunaweza kuwa na viwanja vizuri kama vitatu, pengine Unguja viwili na Pemba tukafanya karabati kimoja cha Gombani, tukana viwanja vitatu vyenye hadhi ya kuchezea mashindano ya kimataifa, ili mashindano yote yawezekana siku moja tukaambiwa fainali ya shirikisho la Afrika inakuja kuchezwa Zanzibar, tukawa tuna. Na kwanza kwa hili niwape pole wale wenzetu kwa jana kwa kuangukia pua. Najua yule bado wanasema zile ni dakika 45 tu, kuna nyingine 45, matumaini bado yapo. Lakini kwa jana ndo bahati mbaya ile, na ilisababishwa na mtu mmoja tu alisema kwamba hawataki uzalendo, waachwe wenyewe peke yao. Na laiti tungalikuwa sote kwa pamoja, nafikiri jana asingelitokezea yale. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana nchi yetu ijipange kwa kujenga kiwanja kingine cha Amani kitengenezwe na kitupange chengine, ili tukipata nafasi Tanzania kushiriki katika mashindano hayo tuandae na sisi. Jambo lingine kwenye michezo ni ushirikiano wa TFF na ZFF. Kwanza, kwa muda mrefu sasa hivi hakuna migogoro kati ya pande zetu mbili. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri na mwenzako wa bara kwa kulifanya jambo hili kumalizika. Lakini katika miradi mbalimbali ya FIFA ambapo Tanzania wanapewa fedha za maendeleo ya mpira, tulikuwa tunaambiwa na Zanzibar nao watapata fungu kwa kupitia TFF. Pengine Mheshimiwa Waziri aje atueleze kwa miaka mitatu tumepata nini kupitia mradi wa FIFA wa kuendeleza viwanja, lakini pia kuendeleza vijana katika michezo.
Lakini la mwisho kabisa ni kuhusu kujiunga kwa FIFA na CAF kwa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, wiki iliyopita tulikuuliza swala na bahati nzuri ulilijibu na jibu lako liko vizuri. Niseme liko vizuri, tena liko vizuri sana. Mimi naomba tuwaambie tu wananchi kwamba kutokana na mazingira halisi hatuwezi kuwa wanachama wa FIFA wala wa CAF, labda tuombe wanachama ushiriki ambao unaruhusiwa. Baadaye Mheshimiwa, mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mfenesini nimalizie bajeti hii, hotuba hii kwa kumwomba Mheshimiwa Waziri. Kwa miaka mitatu tumekuwa tukiomba kwamba kiwanja cha wilaya ya Magharibi A kijengwe kule Kama. Nashukuru kwa mujibu wa wiki iliyopita ulivyotujibu, tuna matumaini kwamba kiwanja kile kitajengwa, na naomba kwenye bajeti hii basi tuone kwamba juhudi zimechukuliwa ili kiwanja kile kinaanza kujengwa. Baadaye Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana na naunga mkono bajeti hii kwa 100%.